Yes, that is KB TV Online kwa mara nyingine tena tupo nawe ili kupata taarifa kadha wa kadha za kimataifa ya za ndani ya nchi uliokuwepo na nje ya nchi uliokuwepo. Yes, upo nami Fine Boy Bwantan Super Boy ili kupata burudani kadha wa kadha. Isogelee ili kupata taarifa mbalimbali. Yes, leo tuko kwenye siasa tena katika nchi ya Kongo. Rais Tshisekedi akatisha ziara lake la Davos huko mapigano yakipamba moto DR Congo. Kati ya wiki chache zilizopita, M23 imeteka miji ya Misisi ya na Minova huko Kivu Kaskazini. Zaidi ya raia 200 wameuawa katika maeneo yaliyotekwa na M23. Viongozi wa eneo hilo walisema Alhamisi hii M23 inakatikiza katika maeneo hayo. Usisahau kuwa Misisi ni eneo ambalo lina almasi na dhahabu mtupu, ndio sehemu ambayo kuna hazina kuu ya nchi DR Congo. Kwa kama M23 inatawala maeneo hayo kwa sababu ya zile gold na dhahabu ya ili kuweza kufaidi na kunufaika zaidi. Yes. Ya zaidi ya raia 200 wameuawa katika maeneo ya yaliyotekwa na M23. Yes, kufa kwa raia huko nchini DR Congo. Sheria ya kwa mujibu wa Umoja wa Kimataifa, pia watoto wawili wamefariki dunia baada ya mabomu kuanguka kwenye kambi ya watu waliokimbia makazi yao. Ya kuuawa kwa watoto inakuwa ni changamoto ambazo zinakuwa katika vita bwana, lakini kwa awamu hiyo wamepitiliza. Pia usahau kuwa M23 pia sio mara yake ya kwanza kufanya ya mauaji kama na haya, inajitokeza siku hadi siku. Yes, tunasubiria maamuzi ya Rais Tshisekedi wa nchi DR Congo, maamuzi yake ya kufuatana na watu waliofariki na miji yake kutekwa huko Kivu Kaskazini. Je, ataamuaje? Rais Tshisekedi ataamua kusimamisha vita au kuomba amani itawale, au ndo basi tena vita ndo imeanza kuchachuka tena? Yes, kama unataka kujua maamuzi ya rais wa Congo aitwaye Antoine Tshisekedi Tshilombo, yes, kuwa nasi KB TV Online ya kule YouTube channel yetu, uweze kusubscribe, kutufollow Facebook, Insta, Twitter, pia Kaka Benja ya. Na kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, watoto wawili walifariki baada ya mabomu kuanguka kwenye kambi ya watu waliokimbia makazi yao. Kuanguka kwa Goma, jiji la zaidi ya milioni ambalo liko karibu na mipaka la Rwanda, ya mipaka inapakana na Rwanda bwana, hiyo nchi ya Goma itakuwa mapinduzi makubwa kwa sasa. Aha, waasi bwana, itakuwa ni mapinduzi makubwa kwa waasi ya Pray for Congo. Ni Kaka Benja TV Online yetu sote, usahau kusubscribe channel yetu kule YouTube, pia ni Kaka Benja TV, follow on Facebook, Instagram, Twitter and Kaka Benja TV Online. Kuwa nasi mwanzo mwisho ili kupata burudani kwa kaza. Leo tumeishia hapo kupitia ukurasa wa Kaka Benja TV Online.